Kwa nini Mungu auwe Betty Bayo? Kwa nini hakuniua mimi? I'm old. She was young. Mi watu wanasema mimi ni mbaya, mimi sijakufa. Si Mungu akaniua mimi, mimi mbaya. Watoto wangu, I feel bad for them. Mimi nilikuwa financial, I was giving money wafanye chenye wanafanya, but content kwa mama yao. Mungu atusaidie. Nimenunua nyumba ya wao wakae, nitaweza tumia pesa mingi sana wao wakae wakuwe wazima, but that spiritual mother haitawahi kuwa touch mama yao haitakuwa Betty Bayo dead. I don't imagine. Ameimbia 11th hour, ameimbia Mungu, amekuwa na kufunga, anaomba baada ya kufa. This life no balance. It is painful. Very painful. But let me tell you, watoto wangu Sky na Dani, whatever ile chenye wataka nitawapea. I'll act both mom na father. Mwenye ataoa Sky, mwenye ataoa Dani, ataolewa na Dani. Mjue hivi, nitawapatia kila kitu. Nitawapea everything. Mmeona Njiro nikipeana vitu by pikipiki or whatever, nitaua mtu because of my children. I'll fight. That's my blood. Mama yao hayuko. Mungu angeniua mimi, ndio mwenye dhambi, mimi ndio watu wanasema mimi ni mbaya. Angeniua mimi, angeua huyo mwenye ameokoka, lakini akakufa, mimi nikabaki. Sawa, nimebaki. I'll fight everybody. Watch me. Pastor amenyamaza, hajanunua nyumba ya 90, nimelipa by the way, nimelipa kila kitu, nimeweka. Kesho naenda kuangalia nyumba yangu iko na nini. Ati Marion, what is Marion? Wakileta shida Sky na wapiga makofi. Sky ndani akileta, I slap them.
Tunaweza ongea mambo mingi kuhusu Kanyari, drama zake and all that, but kitu moja tunafaa kuagree ni kwamba Kanyari anapenda watoto wake, anawapenda hata kama kidogo tabia zake ama mienendo zake kidogo haziendani na za mzazi ama hazimruhusu kukaa na wale watoto. We should all agree that Kanyari anapenda hawa watoto and Kanyari can do anything for hawa watoto wake because unaona tangu Betty Bayo akufe ni miezi ngapi you guys imeisha. Kanyari kila wakati tu huwa anasema Mungu heri ungenichukua mimi. Wengi mtadhani ni ulevi because hapa Kanyari nayo amelewa. Huu pasta wetu naye analewangwa. Pasta wetu analewa, ni sawa. We are not here to judge. But every time Kanyari anasemanga Mungu heri ungenichukua mimi. Uache Betty Bayo for the sake of watoto wake. Inafika mahali Kanyari anasema ati yeye amezeeka. Kanyari anapenda hawa watoto. Pengine hakupenda mama yao because waliachana, but Kanyari anapenda watoto wake.
Wake. Na kitu yenye Kanyari anahitaji saa hii ni maombi, because ukiona analewa hivi ni kumaanisha, unajua kuna mahali inafikanga hata spirit ya mtu inakuwa inakukujia kwa ndoto hata ikuachi ulale. Sasa ni venye Kanyari hawezi elezea vizuri, lakini lazima spirit of Betty Bayo inamsumbua sana kwa dream zake, lazima inamsumbua sana sana kwa dream zake, especially venye Betty Bayo ni kama aliweza kukufa kama wayuko in good terms na Kanyari, because unakumbuka Kanyari alikuwa anaweka mambo mingi sana ya Betty Bayo kwa mitandao, na yeye Betty Bayo hakuwa anapenda mambo ya zake zikiwa kwa mitandao, so ni kama they were not in good terms. So hiyo kitu inasumbuaka Kanyari sana. Kanyari is a good father. Is a good father. Na ni kama huwa hiyo kitu inamuuma sana kwamba watoto wake walipoteza mama. Inamuuma sana, which is kawaida, inamuuma. So saa hii hata nikiona Kanyari akireact aje bwana. Kitambo nilikuwa naona ni kama ni dream, ni drama, but this one is very deep. Very deep. Hata saa hii kuona Kanyari akilewa siwezi mjudge because analewa kutuliza mawazo. Alafu kuna watu wenye mtu analewa ndo aweze kuongea vitu zingine. Pengine zile vitu hawezi sema akiwa sober, inabidi aende agonge kawaini kadogo, ka whatever kidogo, sijui ka kromu, ni tangu aje mimi sijui majina za pombe. Inabidi aonje kidogo ndo aweze kupata courage ya to say whatever he wants. Kanyari alisemanga ananunua nyumba ya watoto. Sasa hata akinunua hiyo nyumba apewe tu watoto wake aishi na wao. Apewe tu watoto wake aishi na wao, apelekane na wao venye watapelekana. Maybe itamsaidia kupona. Maybe itamsaidia kupona. Na maybe guys, niliwaambianga wakati mtu ako hai usiwahi weka grudge for long because it will affect you in one day. It might affect you. It might affect you. If at all Kanyari ange make peace na bibi yake mapema, waishi in good terms, like maybe everything could be okay kwa Kanyari sahi. Lakini Kanyari alishikilia grudge ya bibi aliniacha, hadi anamwekelea kumwanika kwa TikTok kusema alimwacha juu alimwaga haraka sijui nini. If at all aka make peace with Betty Bayo and then wakuwe tu kawaida, waanze kuparent tu kawaida, ingekuwa better. But hata kwa zile na screenshot Kanyari alikuwa anaanika, Kanyari hakuwa anasikizana na Betty Bayo. Walikuwa tu wanaongea for the sake of watoto. Lakini wangekuwa wanasikizana tu wanaongea wako, ingekuwa better. Ingekuwa better. But saa hii ona, Kanyari alibaki na regrets, alibaki anaumia roho, alibaki ako sijui aje, ndio hata ameturn out kukuwa mlevi. Eh? Juu ako na mengi sana ana wish angeambia Betty Bayo akiwa hai, but hangeweza kumwambia. Ako na a lot ana wish ningeambia ex-wife wangu hii, ningemwambia hii Betty Bayo, lakini hakumwambia. Pride, hakumwambia, na ile kushikilia machungu. So if you guys, if you have something to say to someone, say it today. If you have something to do, do it today. If you have anything to tell someone, tell that person today. Ikutoke. The more unashikilia kitu, the more unaweka, the more itakuumiza. Na usiseme nitafanya kitu kesho. Ukitaka kufanya kitu, fanya leo, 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 leo. Ni kama tu Kanyari anatamani tu angeambia bibi yake, you are a very great mother, thank you kwa kunizalia, sijui nini. Ni kama tu anatamani vitu simple simple. Lakini saa hii haziwezi ambilika. Alafu lazima inamuuma juu yeye watoto wenyewe wako very strong. Ukiangalia watoto wenyewe ni kama hata saa hii ni kama wamezoea tu kuishi bila mama, wako very strong, lakini yeye ako tu hivi hivi. Ukiangalia kama Tash, roho yake iko at peace. Juu mke wake akifariki, they were together, they were in good terms, wako wamekosana. Acha niwaambie guys, hakuna kitu mbaya. Na ndio unasikianga hata kama umeoleka. Kama umeoleka ama umeoa, usiwahi toka kwa nyumba kama umekosana na mtu wako. Usiwahi. Unaweza toka tu hivi kama umekosana na bwanako, bwanako atoke hivi apate accident pale nje. Ama we utoke hivi upate ajali pale nje and you are gone. One of you atabaki na regrets. Oh, ni mimi nimefanya hiyo kitu ifanyike, heri ningemuongelesha, heri ningefanya nini, heri kungeenda aje. Usiwahi kubali hata kulala kama umekasirikiana na mtu. Usiwahi taka kulala kama kuna kitu unatamani kuambia mtu na hujamwambia. Ati nitamwambia kesho tukiamka, tomorrow is not guaranteed.
What if mulale na wewe ukose kuamuka ama yeye akose kuamuka? Utabaki ukiumia roho. Heri ningemwambia, heri ningemwambia. Jifunzeni hivi guys. If you have something to say, say it now. Wakati uko na time. Usiseme masaa zingine ama kesho, no. Haikuwangi guaranteed. Ile time yenye uko nao sahi ndo time yako. Ma time zingine si zako. Anything can happen. Unataka kuambia mtu kitu, unataka kufanya kitu, do it. Usitake kubaki na regrets. Because anything can happen. Na Kanyari is a good example. Unaona kila wakati hata kila Sunday lazima Kanyari ataje mambo na bibi yake na ex-wife wake Betty Bayo. Lazima tu ataje. Ndio huyo analewa, anasema Mungu ungenichukua mimi, mimi ni mzee. Na hata ukiangalia vizuri sana Kanyari si mzee. But hiyo kitu inamuuma sana. Ndio alibaki na unsaid words to Betty Bayo. Ameshikilia tu kakinyongo, oh, sijui nini nini nini. You guys. Kama Kanyari tu anawish saa hii tungepatana na Betty Bayo, tuketi mahali tukunywe chai, tusameheane, sijui nini. Sasa ingekuwa at peace kama Tash na kama watoto wa Betty Bayo, lakini hawezi kuwa at peace. Hiyo kitu inamsumbua. Na spirit ya mtu inatokeanga mtu. Yo guys, spirit ya mtu inaweza kukosesha amani kwa usingizi wako. Mungu asaidie tu Kanyari guys. Mungu asaidie Kanyari. It's not easy.